Mjinga huongozwa na mjinga mwenziwe. Daima mjinga hataki mawazo kutoka kwa mwerevu, huona kana kwamba anaonewa choyo. Hivyo kila akienda visivyo au akifanya mambo ya kijinga, basi huwa haoni busara kukosolewa. Afanye maamuzi yasiyo ya busara, aghalabu hupata mwongozo kutoka kwa mjinga mwenziwe. Inakuwa hali ya vipofu kuongozana, kisha mambo huenda segemnegi hata zaidi. Ila wanapeana moyo kuwa hiyo ndiyo njia ya kufuata. Asiyetumia hikma ya kufanya mambo mara nyingi hupotoshwa na wahadhi kama yake. Mtu mjinga huwa kama chuma kilichopoa, kukunjika muhali. Mjinga ana kazi kubwa ya kuerevushwa, na atakapotolewa kizani, basi hapo ndipo utasikia mjinga akierevuka, mwerevu mashakani. Kwa hiyo mara nyingi mjinga atakupa kazi kubwa ya kumwerevusha, na mwishowe iwe ni kama kumpigia mbuzi kinanda. Kwa hivyo usijikalifishe kufanya juhudi za kumwongoza asiyetaka kuongoka au asiyeona natija ya bidii yako. Muache afanye atakayo na kupata mwongozo kwa mtakaye, kwani mara nyingine ni afadhali kutomwamsha mbwa aliyelala. Ukimwamsha tu basi chuma unacho. Jiandae kutolewa mbio na hata kuumwa, na mwishowe umalizikie na kichaa cha mbwa. Naamini tuko pamoja, eh? Kwa hivyo usishangae kusabilia kumsaidia mtu ambaye haoni natija wala umuhimu wa msaada wako kwake. We fahamu tu kuwa mjinga huongozwa na mjinga mwenziwe. Na hiyo ndio akiba ya maneno.